Tatu anakuja kupiga, amepata.
Haya, tumalize hapo. Haya, hiyo.
Aluta Alois Rucharaba ni katibu wa mbunge wa jimbo la Segerea Mheshimiwa Bernard Ladislaus Kamoli. Leo tarehe 9 mwezi wa 6 tulikuwa tuna fainali zetu za Bona Segerea Cup msimu wa 2024, fainali ambazo ni za mchezo wa mpira wa miguu lakini mpira wa rede, mchezo ambao umeanza kwa muda mrefu kidogo toka mwezi wa 3 tulizindua na hatimaye leo tumehitimisha kwa mchezo miwili ya fainali, mchezo wa rede na mchezo wa mpira wa miguu. Nzuri, timu zote zilicheza vizuri kwa ushindani, zilionyesha kwamba kila mtu alikuwa na uhitaji wa kuchukua kombe hili mwaka huu, lakini hatimaye mshindi alipaswa kuwa mmoja na amepatikana leo. Ila hadi mashindano yalikuwa nzuri, kuwa na ushindani wa kutosha kabisa kutoka kwenye timu zote.
Pili, naitwa Saidi Hussein Muradi. Mechi ni nzuri, fainali na timu zilikuwepo nyingi na timu nyingi zimejitahidi, lakini lazima akubalike mshindi ni nani. Lakini tunamshukuru sisi Mwenyezi Mungu, wao walipata nafasi wakaitumia na sisi tukapambana kwa juhudi za kocha zetu, katupa mbinu. Basi Mungu katujalia tukaudisha goli na sisi tukashinda kwa penalti. Mchezo ni nzuri na hata kwa msimu ujao Mwenyezi Mungu ajalie wanaoanzisha mashindano waboreshe zaidi. Nimeona choice nyingi na timu nyingi kuliko mwaka jana. Zilikuwa timu zinahesabika.
Majina naitwa Moses Lazaro Kimaro, ni katibu wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa CCM kutokea kata ya Kimanga. Kiukweli tupende kumpongeza Mheshimiwa mbunge kwenye mashindano haya kwa vile aliingiza timu 64, sio timu chache kwa kweli. Kwa hiyo zimeweza kufanyika mpaka leo tumepata mchakato kwamba tulikuwa tunaenda kumaliza fainali yetu kwa kumpata mshindi ambaye ni mtaa wa Kisiwani. Kwa kweli tumpongeze Mheshimiwa mbunge kwa hili jambo ambalo limefanyika kwa kweli.
Jina anaitwa Ramadhani Ponela, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa, ambapo mtaa huo na kata hiyo ndiyo ambayo imeweza kupoteza fainali hii ya leo. Binafsi tumeumia, lakini ni sehemu ya mchezo. Tulichokipata mwanzo kwa kuongoza goli kilitupa tufanye tu relax, wenzetu wakasuluhisha, lakini pia penalti huwaga zinajulikana hazina mwenyewe, ndio kimetupatia hali hii ambayo mnatuona. Lakini kubwa, wananchi wa mtaa Mivinjeni ndio wameumia kizaidi, kwa sababu tumekuja na tayari hali ya kushinda ilikuwa imejijenga kwenye kichwa chetu.